Night, good night. Oh, I bid you good night, good night, good night. One of these morning, bright and early as the sun. Good night, good night. Now they're picking up the speed to the shows beyond. Good night, good night. For mapenzi.
Yes, mtazamaji wa Global TV, bado watu mbalimbali wanaendelea kuposti picha za mtoto huyu, lakini zaidi wengine wakiposti video clip fupi za mtoto huyu, lakini yote hayo ni kwa sababu wameguswa na kuumizwa na msiba wa mtoto Patrick baada tu ya siku ya jana kufariki dunia akiwa anapatiwa matibabu kule nchini Kenya, Nairobi. Lakini pia wasanii mbalimbali walioguswa na msiba wa mtoto huyu wameweza kuposti kama sio picha basi mshumaa, lakini video fupi zikimuonyesha mtoto huyu. Lakini yote hayo ni kwa sababu wameguswa na msiba wa mtoto Patrick. Zari the Boss Lady pia ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: my heart bleeds with you Muna, he was one smart boy, may his soul rest in peace. Lakini pia kitu ambacho kimeshangaza pia zaidi, Alikiba ambaye alishasema kwamba yeye hawezi kuposti msiba au kuposti kitu chochote, lakini kwa siku hii ya leo ameweza kuposti kimdole ambacho kiwa kikionyesha kama kiko sad, then kwamba ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: ni mapenzi ya Mungu, hatuna budi kumshukuru japo tumeumia, mimi ni mmoja wapo, poleni sana wazazi wa mtoto. Juma JUX ameposti akasema RIP Young King Patrick. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram Rayvanny ameweza kuposti akasema da, Mungu akulaze mahali pema, malaika wake RIP Patrick. Harmonize pia ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba njia yetu ni moja, Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti mdogo wangu, too sad. Hivyo ndivyo alivyoandika. Lakini pia Zamaradi ameweza kutoa taarifa fupi ya msiba huo, lakini na kwamba msiba utakuwa wapi, pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya mtoto huyo, lakini akawa ameambatanisha na ujumbe uliokuwa ukisomeka hivi: kwa sasa bado mwili uko Nairobi, Kenya, na wameshaanza taratibu nyingine ili kufanikisha mwili kufika hapa nchini, na kama kila kitu kikikamilika, mwili unatarajiwa kuletwa siku ya kesho kutwa hapa Dar es Salaam, na ndio taratibu nyingine zitafuata. Ila kwa sasa makutano yatakuwa Mbezi Beach kwa Muna, kwa wale ndugu jamaa na marafiki watakaotaka kujumuika zaidi tu. Michango bado inahitajika sana sana ili kuweza kukamilisha taratibu zilizopo. Kama mnavyojua, lazima kuna mambo ya hospitali yatakayokuwepo, taratibu za kusafirisha na mengineo. Lakini pia akaandika kwamba namna ya kutuma nimetoa maelezo kwenye posti iliyopita ambayo ilimfikia yeye mwenyewe. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini inasikitisha kwa sababu michango iliyokuwa ikitolewa kwa siku ya jana ilikuwa ni michango ya kutibiwa kwa mtoto huyu, lakini michango inayotolewa kwa siku hii ya leo ni michango ya kukamilisha mazishi ya Patrick. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amen. Stay watch Global TV kwa habari nyingi, lakini pia kwa vipindi vingi ambavyo vinaruka kupitia hapa. Sina la ziada na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.